Imani ni nini? Wengi hutoa jibu la Waebrania 11 fungu la kwanza ambayo inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wengi wanaelewa imani kwa maana ya kimaelezo na si kimatendo. The Advent Review and Sabbath Herald, Volume 75, Disemba 6 mwaka 1898, ukurasa wa 782, paragraph ya pili inaeleza kwamba it is sadly true that, ni ukweli wa kusikitisha kwamba though the Lord has made this perfectly plain in the scripture, pamoja na kwamba Bwana amelifanya hili kuwa dhahiri kikamilifu katika maandiko, there are many church members who do not know what faith is. Kuna washiriki wengi wa kanisa ambao hawajui imani ni nini. They may even know what the definition of faith is. Wanaweza pia wakajua maana ya kimaelezo ya imani ni nini, but they do not know what the thing is, lakini hawajui kitu hicho ni nini. They do not grasp the idea that is in the definition. Hawapati dhana ambayo iko katika maana ya maelezo hayo. Ni maelezo yaliyotolewa na A.T. Jones katika chapisho hilo ambalo nimelinukuu. Siku moja akida alikuwa na tatizo. Tatizo hili alilileta kwa Yesu Kristo. Mathayo 8 fungu la 5 hadi la 10 inatueleza mambo yalivyokuwa. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia. Fungu la 5. Fungu la 6, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Fungu la 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Fungu la 8, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Fungu la 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Fungu la 10, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Ni nini ambacho Yesu alipokiona kwa akida alikiri, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli? Jibu linapatikana tutakapojiuliza maswali ya msingi mawili. Swali la kwanza, ni kitu gani ambacho akida alitarajia kingeweza kuleta uponyaji kwa mgonjwa wake? Mathayo 8 fungu la 8 inatupa jibu. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Jibu, akida alitarajia neno tu lingeweza kumponya mgonjwa wake. Swali la pili, ni nini ambacho akida alikitegemea kifanye uponyaji kwa mgonjwa wake? Kama ambavyo tumeona katika Mathayo 8:8, akida alitegemea neno tu liweze kumponya mgonjwa wake. Hapa tunapata jibu rahisi kuhusu maana ya imani. Imani ni kutegemea katika neno la Mungu peke yake na kutarajia katika neno la Mungu, neno hilo pekee, kutenda kile neno lisemacho. Ni maelezo anayoyatoa A.T. Jones katika kitabu cha The Science of Cultivating Faith. Anasema faith is depending upon the word of God only and expecting that word only to do what the word says. Ni maneno hayo ambayo nimeyatafsiri na sasa nimeyasoma kwa Kiingereza. Je, akida alitegemea na kutarajia Yesu afanye kingine chochote zaidi ya kutamka neno tu ili mtumishi wake apone? Jibu ni hapana. Je, akida alitaka Yesu kando ya kutamka neno afikie kiuhalisia kwa mgonjwa ili apone? Jibu ni hapana. Akida alitegemea na alitarajia neno tu bila uwepo wala mguso wa Kristo kwa mgonjwa lingetimiza kile linachokisema. Kwa nini akida aliamini neno la Kristo kiasi hicho? Zaburi 33 fungu la 6 inaeleza kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 9, kwa maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kitabu cha Mwanzo, baada ya kuangalia mafungu hayo, kinadhihirisha kwamba kila Mungu alipotamka jambo, neno lake liliumba jambo hilo. Akida aligundua siri hii. Siri gani? Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Kwa hiyo imani ni kulitegemea neno peke yake na kutarajia neno peke yake litatimiza kile neno linachokisema. Mambo ya muhimu kufanya ili uishi kwa imani, kama Warumi 1:17 inavyosema, mwenye haki ataishi kwa imani. Jambo la kwanza, chukua neno la Mungu. Jambo la pili, soma ahadi zake kuhusiana na tatizo husika ulilonalo. Jambo la tatu, bila kujali udhaifu wako, inaweza ikawa ni dhambi na kushinda, bila kujali uwezo wako kuwa mdogo kuliko ahadi hizo utakazoziona katika maandiko. Labda Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu, na unapotazama maisha yako unaona ni muovu. Dai ahadi hizo. Jambo la nne, dai ahadi hizo kwa njia ya maombi. Na ukisha dai kwa njia ya maombi, jambo la tano ni ahadi, yani neno la Mungu ndilo litatimiza likisemacho katika maisha yako. Iwe ni ushindi wa dhambi, ni neno la Mungu ambalo lipo kwenye maandiko peke yake. Unatakiwa kuwa na hakika na jambo hilo litarajiwalo katika maisha yako kupitia maandiko, au shida yoyote inayokukabili, unatakiwa uamini ile suluhisho linaloelezwa katika maandiko, kwamba andiko lile na ahadi ile litaumba kile linachokiahidi katika maisha yako utakapolitarajia na utakapolitegemea neno la Mungu kwa njia ya maombi na kwa njia ya saburi, yani kusubiria, litatimiza kile likisemacho. Bwana akubariki sana kwa kuweza kufuatilia somo hili. Nikualike katika YouTube account Petro Tumaini, utapata masomo mengine mengi yanayohusiana na somo la haki kwa imani. Barikiwa.